I'm here to tell you,
Nipo hapa kukwambia
Jesus, he loves you.
Yesu anakupenda
And that God is good.
na Mungu ni mwema
All the time,
wakati wote.
God is good.
Mungu ni mwema,
Whether we have
tuwe tunavyo ama hatuna,
or we don't have. But we never change the goodness of God upon our life.
lakini hatuwezi kubadilisha wema wa Mungu juu ya maisha yetu,
Whether we have or we don't have.
tuwe tunavyo ama hatuna.
There is no way we can change the goodness of God upon our life.
Hakuna namna tunaweza kubadilisha wema wa Mungu katika maisha yetu.
Sometimes as a Christian,
Unajua, wakati mwingine kama Wakristo
you may say, yesterday God was good, but not today,
unaweza kusema jana Mungu alikuwa mwema kwangu, lakini sio leo,
because of the challenge.
kwa sababu ya changamoto.
Others, they may say, today God is good, I don't know, yesterday was not good.
Wengine wanaweza kusema leo ni nzuri, lakini jana haikuwa nzuri.
But know one thing, I want to assure you, God is good all the time.
Lakini fahamu jambo moja, nataka nikuhakikishie, Mungu ni mzuri wakati wote,
Even though
hata kama
it's hard to understand his goodness
ni ngumu kuelewa ule wema wake
in the time of challenge.
wakati wa changamoto.
But what you need to have,
Lakini nini ambacho natakiwa kuwa nacho?
trust in him.
Mwamini yeye.
If you trust in him,
Ukimwamini yeye
he will see you through.
atakuonekania.
As you know, even if you can choose to run away from God,
Kama tunaofahamu, hata kama ukichagua kumkimbia Mungu,
there is no way you can get help outside there.
hakuna namna ukapata msaada huko nje.
As you know,
Kama unaofahamu,
our helper
msaada wetu unatoka mbinguni
is from heaven and is with us every day.
na yuko pamoja nasi kila siku.
Even though sometimes when you're running away from God,
Hata kama wakati mwingine unapomkimbia Mungu
we think we are making a good decision.
tunafikiria kama tunafanya maamuzi mazuri,
But I praise God.
lakini namsifu Mungu,
He'll keep being good to you.
ataendelea kuwa mwema kwako,
He will never change.
hawezi kubadilika.
Live the life of loving your father.
Ishi maisha ya kumpenda baba yako.
Live that life.
Ishi hayo maisha, ni maisha mazuri.
It's very beautiful life. He gives you love.
Amekupa upendo, mrudishie upendo.
Give him back love. That's why Bible is telling us, love the Lord your God.
Ndio maana Biblia inatuambia pende Bwana Mungu wako.
So meaning, even God, he needs our love.
Kwa manake hata Mungu anahitaji upendo wetu.
That's why first commandment,
Ndio maana amri ya kwanza,
love the Lord your God
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
with all of your heart. So meaning, even God, he needs to be loved by us
Kwa manake hata Mungu anahitaji tumpende
with all of our heart as he chooses to love us.
pamoja na mioyo yetu yote, kama vile alivyochagua kutupenda.
So meaning, God is more happy
Kwa manake Mungu anajisikia furaha zaidi tunapompenda.
when we love him. There is no way you can serve God
Hakuna namna ukamtumikia Mungu nje ya upendo.
out of love. There is no way you can worship God
Hakuna namna ukamwabudu Mungu
out of love.
nje ya upendo.
There is no way you can stand in the truth
Hakuna namna ukasimama kwenye kweli
if you don't love God.
kama haumpendi Mungu.
As you know, in this world, many people, they don't love the truth.
Kama unaofahamu, hapa duniani watu wengi hawaipendi kweli.
Why they don't love the truth?
Kwa nini hawataki kuipenda kweli?
Because they don't love God.
Kwa sababu hawampendi Mungu.
Because if you love God,
Kwa sababu ukimpenda Mungu
you will stand in his truth.
utasimama katika kweli yake.
So it's our duty now
Kwa ni wajibu wetu sasa
to love God.
kumpenda Mungu.
God is not asking money from us.
Mungu hatuombi fedha,
As he said,
kama alivyosema,
silver and gold is mine.
fedha na dhahabu ni vyangu.
So what God needs from us?
Kwa hiyo nini ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu?
Love.
Upendo.
Not to love our neighbor first.
Sio kumpenda jirani yetu kwanza.
To love your neighbor first,
Kumpenda jirani yetu kwanza,
you make God to have jealous with you.
unamfanya Mungu awe na wivu na wewe.
Do you get it?
Unaweza kuona?
That's why he said, don't love your neighbor first.
Ndio maana akasema usimpende jirani yako kwanza,
Love me first.
nipende mimi kwanza, na cha pili nimpende jirani yako.
And the second, your neighbor. But to me, give me all your heart.
Lakini kwangu mimi nipe moyo wako wote, lakini jirani yako mpe nafsi yako.
But your neighbor, soul. Do you get it?
Unaweza kuona?
To me, your God,
Kwangu mimi Mungu wako,
love me with all of your heart.
nipende na moyo wako wote, lakini kwa jirani yako
But your neighbor, give him all her soul.
mpe nafsi yako.
You know, God is the jealous God.
Unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
That's why he wants all your heart
Ndio maana anataka moyo wako wote umpende yeye.
to love him. You know, sometimes we think when we love our neighbor, we love God.
Unajua wakati mwingine tunafikiri kwamba tunapowapenda majirani zetu ndio tunampenda Mungu.
No, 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 no.
Hapana.
We must demonstrate the love of our heart to God first.
Lazima tudhihirishe upendo wa mioyo yetu kwa Mungu kwanza.
That's why
Ndio maana
God, he don't need food from you.
Mungu hahitaji chakula kutoka kwako,
But your neighbor, he need food.
lakini jirani yako anahitaji chakula.
Do you get it?
Unaweza kuona
There is no way you can give God food.
hakuna namna ukampa Mungu chakula,
But your neighbor, you can give the thing that satisfies his soul.
lakini jirani yako unaweza kumpa vitu ambavyo vitaridhisha nafsi yake.
But God, he needs the love.
Lakini Mungu anahitaji upendo, hakuna kingine zaidi.
Nothing else. He don't need food, nothing else.
Hahitaji chakula, hakuna kingine chochote.
Pray, he don't need your money.
Hahitaji fedha zako,
But he wants your heart.
lakini anahitaji moyo wako.
He needs your heart because he loves you so much.
Anauhitaji moyo wako kwa sababu anakupenda sana.
Even if you have a millions of money,
Hata kama una mamilioni ya fedha,
there is no way your money can satisfy God.
hakuna namna fedha zako zikamtosheleza Mungu.
But your heart can make God to be proud of you.
Lakini moyo wako unaweza kumfanya Mungu ajisikie fahari na wewe.
I have seen David,
Nimemwona Daudi,
the man after my heart.
mtu aupendezaye moyo wangu,
The man who make my heart to be joyful.
mtu anayefanya moyo wangu uwe na furaha.
I have seen David.
Nimemwona Daudi.
Yes, it is true. There are many people.
Ndiyo, ni kweli kuna watu wengi, kuna wafalme wengi, lakini Daudi ni mtu aupendezaye moyo wangu.
They're out of king. But David is a man after my heart. He loves me so much.
Ananipenda sana,
He loves me more than anything.
ananipenda zaidi ya kitu chochote,
And there is no way he can run away from me
na hakuna namna akanikimbia mimi kwa sababu ananipenda.
because he loves me. And the love is all about staying.
Na upendo ni yote katika kukaa.
Other king,
Wafalme wengine
in the time of challenge, they disobey God.
wakati wa changamoto wanashindwa kumtii Mungu, wanashindwa kumtii Mungu,
They disobey God. They run away from God.
wanamkimbia Mungu.
But David, he said, I love you so much.
Lakini Daudi akasema, nakupenda sana,
I don't see any place in the world
sioni mahali popote duniani
that can make me to be happy more than in your presence.
ambapo anaweza kunifanya niwe na furaha zaidi ya kwenye uwepo wako,
Whether I live or die,
niwe ninaishi ama nimekufa,
but not out of your presence.
lakini sio nje ya uwepo wako.
So God, he needs your heart to love him.
Kwa hiyo Mungu anauhitaji moyo wako kumpenda yeye.
That's why most of people
Ndio maana watu walio wengi
who give their husband or their wife their heart,
wanawapa waume zao ama wake zao mioyo yao,
something will be wrong there.
kuna kitu kitakuwa hakiko sawa pale katikati.
You see some conflict there.
Utaona kuna vita vinatokea pale.
You will see maybe a woman or man.
Unaweza kuona either au mwanamke au mwanaume
He may be crying every day.
anaweza kuwa akilia kila siku, analia kila siku.
Crying every day. Why?
Kwa nini?
God is a jealous God.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
So dedicate your heart to Jesus.
Kwa hiyo ukabidhi moyo wako kwa Yesu.
Love your husband like the way you love your soul.
Mpende mume wako kama vile unavyoipenda nafsi yako.
But about heart,
Lakini kwa habari ya moyo,
God is said, is me.
Mungu amesema unipende mimi kwanza.
Love me with all of your heart.
Nipende kwa moyo wako wote,
Because I know your beginning
kwa sababu naujua mwanzo wako
and I know your end.
na naufahamu mwisho wako.
Start living another life.
Anza kuishi maisha mengine,
The life of loving the Lord your God.
maisha ya kumpenda Bwana Mungu wako.
You will never see pain in your life.
Hauwezi kuona maumivu kwenye maisha yako.
Even if your husband, he will cheat you.
Hata kama mume wako atakudanganya,
Even if your wife, she will cheat you.
hata kama mke wako atakudanganya,
But you'll be safe.
lakini utakuwa salama.
You will handle that situation
Utaweka sawa ile hali, kwa sababu moyo wako
because your heart is for God.
upo kwa ajili ya Mungu.
So when your husband,
Kwa hiyo pale mume wako
he went out with another woman,
ameenda huko nje na mwanamke mwingine,
when your wife, she went out with another man,
pale mke wako ameenda huko nje na mwanaume mwingine,
if your heart,
kama moyo wako
you give him or her,
umempa yeye, ndoa itaharibika.
the marriage will break. But if your heart, if you give God your heart,
Lakini kama moyo wako ukimpa Mungu moyo wako,
your marriage will be safe.
ndoa yako itakuwa salama.
Because what makes a man to have pain
Kwa sababu nini kinamfanya mwanadamu awe na maumivu?
is heart.
Ni moyo.
What makes a man to cry?
Nini kinamfanya mwanadamu alie?
Heart.
Moyo.
So if you don't want to cry in all days of your life,
Kwa hiyo kama hutaki kulia siku zako zote za maisha,
whether you are in marriage or out of marriage,
uwe uko ndani ya ndoa ama nje ya ndoa,
give God your heart, you will be safe.
mpe Mungu moyo wako, utakuwa salama.
If you don't want to cry
Kama hutaki kulia
in all days of your life,
siku zote za maisha yako,
if you don't want to go through pain
kama hutaki kupitia maumivu
in all days of your life,
siku zote za maisha yako,
don't give a human being your heart.
usimpe mwanadamu moyo wako.
Give God your heart.
Mpe Mungu moyo wako.
You will live a safe life.
Utaishi maisha yaliyo salama.
But if you give a human being your heart,
Lakini ukimpa mwanadamu moyo wako, nakwambia
I'm telling you, you will enjoy the pain.
utafurahia maumivu.
Why?
Kwa nini?
Because there is no truth
Kwa sababu hakuna kweli
in the life of a human being.
kwenye maisha ya mwanadamu.
But there is the truth
Lakini kuna kweli
in God only.
kwa Mungu peke yake.
So no matter how you're a prayer warrior,
Kwa haijalishi ni mwombaji sana,
you know how to pray better.
unajua namna ya kuomba vizuri zaidi,
But if you refuse to give God your heart,
lakini ukikataa kumpa Mungu moyo wako, utafurahia maumivu.
you will enjoy the pain. You will enjoy in your journey.
Utafurahia safari yako.
You will drink the poison.
Utakunywa sumu.
You say it's better to die.
Utasema ni afadhali nife.
But our safe life
Lakini maisha yetu salama
is to give God our heart.
ni kumpa Mungu mioyo yetu.
He said, love me.
Amesema,
Love me with all of your heart.
nipende kwa moyo wako wote.
It is God said.
Ni Mungu amesema.
The Bible is telling us, love the Lord your God with all of your heart.
Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Even if your heart has a 5 room or 20 room,
Hata kama moyo wako na vyumba 5 ama vyumba 20,
make God to stay in all those rooms.
mfanye Mungu akae kwenye vyumba vyote hivyo.
I don't know if you are getting what I'm saying.
Sijui kama unapata ninachokisema.
Allow God to stay in all those rooms.
Mruhusu Mungu akae kwenye vyumba vyote hivyo.
You will be safe.
Utakuwa salama.
You will live a beautiful life.
Utaishi maisha mazuri.
You will live a joyful life.
Utaishi maisha ya furaha.
If you are a man of God, you will succeed in your ministry.
Kama ni mtumishi wa Mungu, utafanikiwa kwenye huduma yako.
If you're a woman of God, you will succeed.
Kama ni mwanamke wa Mungu, utafanikiwa.
If you're a businessman or businesswoman, or you are working in a department,
Kama ni mfanyabiashara ama unafanya kazi kwenye idara yoyote,
you will succeed.
utafanikiwa.
Guide your heart with all that you are guiding.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Guide your heart more than anything.
Linda moyo wako zaidi ya kitu chochote.
How can you guide your heart if you give man your heart?
Unawezaje kulinda moyo wako kama umempa mwanaume moyo wako?
Because us as a human being, we are not trusted.
Kwa sababu sisi kama wanadamu hatuaminiki.
It is only God.
Ni Mungu peke yake.
That's why in the life of human being,
Ndio maana katika maisha ya mwanadamu
we expect anything,
tunatarajia lolote linaweza kutokea, jema ama baya, lolote lile.
good or bad, anything. We are not expecting only good
Hatutarajii mema peke yake kutoka kwa mwanadamu.
from the human being. We are expecting anything
Tunatarajia chochote kile kutokea,
to happen, whether you're in marriage or out of marriage.
uwe uko kwenye ndoa ama sio nje ama nje ya ndoa.
You cannot expect only good if you are living with a human being.
Hauwezi kutarajia mema peke yake unapoishi na mwanadamu.
But to God, we expect all good.
Lakini kwa Mungu tunatarajia mema tu
All the time.
wakati wote.
Even if we cry,
Hata kama utalia,
He will wipe away our tears.
atafuta machozi yetu.
He has the way to wipe away our tears.
Ana njia za kufuta machozi yetu.
Sometimes maybe your wife, she can say, trust me.
Wakati mwingine labda mke wako anaweza kusema niamini.
The best answer, it's only God must be trusted.
Jibu lililo sahihi ni Mungu peke yake anatakiwa kuaminiwa.
Maybe your husband,
Labda mume wako
he's a man of God like me,
ni mtumishi wa Mungu kama mimi,
or he's a businessman.
ama ni mfanyabiashara,
He can tell you, my wife trusts me.
anaweza kuambia mke wangu niamini.
The best answer, I love you, but it's only God he must be trusted.
Jibu sahihi zaidi, nakupenda, lakini ni Mungu peke yake anatakiwa kuaminiwa.
Only God.
Mungu peke yake.
Because God, he will never change.
Kwa sababu Mungu hawezi kubadilika.
But a human being, he can change any time.
Lakini mwanadamu anaweza kubadilika wakati wowote.
Human being, they can break their faithfulness.
Wanadamu wanaweza kuvunja ule uaminifu wao.
But God, there is no way he can break his faithfulness.
Lakini Mungu, hakuna namna akavunja ule uaminifu wake.
Never.
Kamwe.
He will never stay out of his faithfulness.
Hawezi kukaa nje ya uaminifu wake.
He will never stay out of his faithfulness.
Hawezi kukaa nje ya uaminifu wake.
I am telling you, God will never stay out of his faithfulness.
Ninakwambia, Mungu hawezi kukaa nje ya uaminifu wake.
He will never, never stay out of his goodness.
Kamwe hawezi kukaa nje ya uwema wake.
He is a good God in your life.
Ni Mungu mwema kwenye maisha yako.
He never stay out of his love. He is a lovely father in your life, whether you like or not.
Hawezi kukaa nje ya upendo wake. Baba tupendaye kwenye maisha yako. Upende ama usipende.
That's why you need to trust God only.
Ndio maana unahitaji kumwamini Mungu peke yake.
So Holy Spirit was ministering to you.
Kwa Roho Mtakatifu alikuwa anakuhudumia.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.